Hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
Kuua mtu, kuonea mtu,
hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
kutesa watu, kuonea watu,
hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
kuteka watu, kuumiza watu,
hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
Hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana,
yako itayaona matokeo.
Hiyo ni laana kwa watoto wako, kwa wazazi wako, Hata kama umepiga mpunga mwingi, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo. Itayaona matokeo.
Hata kama umepata cheo, amupandishwe cheo, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo.
Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu,
Itayaona matokeo.
Kuua watu, kuteka watu, kutesa watu,
Yako itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, hata
Hata kama watu hawawezi kukufanya chochote,
nasema hiyo ni laana, hata
kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa,
hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni
yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu isiyo na hatia, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo
Kumwaga damu eti kwa kutumwa, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo
Kumwaga damu ya wanaolalamika eti ili uwanyamazishe.
Itayaona matokeo yake.
Samueli akamwambia Agagi, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wale wanawake. Na vivyo hivyo Mungu mwenyewe katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6 anasema, atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo naye itamwagwa, na huyo huyo mwanadamu. Na katika Danieli sura ya 6 walikuwepo waliokula njama kumuua Danieli, sababu na kisa ni wema wake na unyofu wake wa moyo. Iliposhindikana, mfalume aliamuru wale waliomshitaki Danieli watupwe katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Nasema ni laana kwa vizazi vyako, nasema ni laana kwa jamaa zako, nasema ni laana kwa ndugu zako. Yote uliofanya juu ya damu za watu, aidha ulitumwa ama ulitaka kupata fedha ama cheo, uliyehusika kwa namna yoyote, mtu huyo kondoka mapema. Nasema na iwe laana kwa ukoo wako, Ni laana, ni laana, ni laana, ni laana.
Hiyo ni laana.
Hiyo ni laana.
Hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa,
Kuwa mtu Asiye na hatia,
ni laana. Hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa, Hiyo ni laana.
kuteka mtu, Kuua mtu,
Hata kama watu hawawezi kukufanya chochote sasa, Hiyo ni laana.
kuonea mtu Kisa mnyonge.
Hata kama Mungu amenyamaza hakufanyi chochote sasa, Hiyo ni laana.
Hiyo ni laana, Hiyo ni laana, ni laana.
Hiyo Itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Jamii yako itayaona matokeo yake.
Kuwaonea wanyonge, kuwatesa watu, hiyo ni laana.
Yako itayaona matokeo yake.
Kutekeleza maelekezo yenye kuumiza watu, hiyo ni laana.
Jamii yako itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu isiyo na hatia ili upate cheo,
Itayaona matokeo yake.
Kumwaga damu isiyo na hatia eti ili upandishwe cheo,
Itayaona matokeo yake.
Kuteka watu wanaolalamika eti ili uwanyamazishe,
Itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo
Nasema hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana.
Itayaona matokeo yake.
Hiyo ni laana, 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 ni laana, ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana. Kuua mtu, kuteka watu, kutesa watu, hiyo ni laana. Kuonea watu, kudhulumu watu, kutawala watu, kukanyaga watu, hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana, hiyo ni laana kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa ukoo wako, kwa jamaa zako, vizazi vyako vyote vitaona laana ya dhuluma yako. Hiyo ni laana.
Ifahamike kwamba wimbo huu sijautoa kwa chuki ama uadui nilionao na kundi la aina yoyote. After all, mimi sina uadui na kundi la aina yoyote. Wimbo huu niliupata kwenye ndoto, na nikiwa kwenye ndoto kule kule nilianza kusema, Mungu, huu wimbo unaotaka niimbe, ujumbe wa aina hii ni moja ya jumbe zilizowahi kuleta madhara makubwa sana kwenye maisha yangu. Lakini nilipoamka na kutafakari na kuona kweli ni ujumbe miongoni mwa jumbe zilizowahi kutafsirika kama uadui, kama mapambano, lakini nilikumbuka agano la mimi na Mungu mwaka 2000 mwezi wa 11 tarehe 16, nikiwa theater, nikawa nimepoteza uhai, nikiwa nalia sana, naomba rehema. Nilimwomba Mungu, naomba nafasi ya pili nirudi tena duniani. Baada ya kuomba kukataliwa zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu, akasema basi kwa kumelia sana nakupa nafasi ya pili, lakini utarudi kwa sharti hili ya kwamba utaenda kusema kila nitakaloweka kinywani mwako. Utaenda kusema hata yale ambayo wengi wataona sasa hapa nani aseme. Wengi wataogopa kusema, alimadamu ni jema, utatakiwa useme. Baada ya kukumbuka hilo, Nikawa radhi kwamba hata kama nitatafsirika vibaya na nikaendelea kupata kiminyo na madhara mfano wa niliyoyapata, nikaona tulitoka kwa Mungu, tunaishi kwa ajili ya Mungu, na ikiwa tutaondoka mapema duniani tutaondoka kwa ajili ya yeye. Fadhali nimwangalie yeye awezaye kuua mwili na roho pia katika jehanamu ya milele. Sasa wengine wanaweza wakasema pengine inaonekana ni moja kwa moja ni kundi fulani kwa sababu linawapiga, linawatesa hadharani watu. Kwa mfano pengine kama polisi, naomba ifahamike kwamba polisi watakapokuwa wanamwadhibu au majaji wanamwadhibu mtu aliyehalifu, wanatafuta kumdhibiti ama kumweka mahali ambapo hata haribu haki fulani, usawa fulani wa jamii. Majaji au polisi watakapokuwa wanafanya hivyo, anayelaaniwa ni yule ambaye anaharibu utaratibu upaswao wanadamu kuishi, yani anaishi kinyume cha haki. Lakini hawa polisi, hawa waamuzi, hawa wanaotafsiri sheria kwa namna yoyote watakuwa wamebarikiwa, kwa sababu laana impate mtu pasipo sababu. Lazima ufanye uhalifu fulani, ubaya fulani, ndipo laana itakupata. Lakini ikiwa wanaotafsiri hizi sheria, wanaotekeleza hizi sheria, kuna mahala wataenda kufanya jambo fulani baya, na nafsi zao zinawaambia kabisa hili jambo ni baya, ila tu kwa sababu ya njaa, kwa sababu nitapoteza kazi, kwa sababu sitapata cheo kile. Ukweli ni kwamba kazi ya neno la Mungu ni kukuonyesha mbele. Leo unapata faida ndio, lakini kesho yako na ya watoto wako inaweza ikawa chungu kuliko faida unayoipata. Unaweza usijisikie vizuri, unaweza ukawa unataka usifiwe wakati wewe unaumiza watu, lakini neno la Mungu halitakusifu. Sasa mwisho, kuna mtu atakayesema, sasa mchungaji, kwa mfano tufanyeje sasa? Tunaogopa, tunatumwa, ni njaa, tutapoteza kazi, hatutapata cheo, tufanyeje? Jibu ni kwamba, nianze kwa mfano huu. Ikiwa wewe kuna mtu atatumwa amuue mtoto wako, mama yako, mumeo au mkeo, ametumwa tu, sio hiari yake, katumwa, wewe utajisikiaje? Naamini utajisikia vibaya, na huyu aliyetumwa utamwona ni mbaya sana hata kuliko aliyemtuma. Kwa hiyo usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine. Sasa ni tufanyeje? Mfano umo kwenye Biblia katika Ebrania 11 kuanzia mstari wa 24 na 25, pale anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali apate mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda wa kitambo. Kufanya maamuzi ya kukataa maelekezo ambayo unafahamu kabisa haya tunamuonea huyu mtu, yatakayopelekea ukaachishwa kazi, ukafukuzwa kazi, au wewe ndo ukaingia kwenye mateso kama yale ambayo ungemtesa yule mtu, ni uzalendo, ni uchamungu. Kwa sababu hata wewe angetumwa mtu kukudhuru wakati huna hatia, ungeanza kumchukia hasa kwanza aliyetumwa. Hivyo una uwezo wa kuchagua kati ya utu, kati ya uchamungu na njaa ya siku moja, mfano wa Esau. Sababu hiyo ni njaa ya siku moja tu. Amini, vyovyote unavyojua mnyororo wako ni imara, itakuja kugeuka shubiri. Sasa kwa wimbo, aidha kwa maneno haya, inawezekana kabisa yuko ambaye anasema, yani wewe ndio maana lazima unapitia shida kila uchao na hata upotee duniani. Namaliza kwa kukwambia tulitoka kwa Mungu, tunaishi kwa ajili ya Mungu, na tukifa ni kwa ajili ya Mungu. Yaliyonikuta siamini kama yanayoweza kunikuta, yanaweza kuwa makubwa kuliko yaliyonikuta.
Kwamba ni kifo, kwamba ni mateso. Tulitoka kwa Mungu, tunaishi kwa Mungu. Kama ni kufa, tutakufa kwa Mungu. Mwisho wa yote niseme mapenzi yake yatendeke. Kama maonyo haya yanakushtua moyo, unaona pana, mimi nishaambiwe hivyo, nisifiwe tu, hata wakati wengine nimesababisha wewe wanalia, nisifiwe tu. Hapana, neno la Mungu na mtu wa Mungu kabisa, mfano wa mimi, hata kusifu. Nitakuonyesha yaliyojificha nyuma ya chakula, ya raha, ya cheo, ya pesa, ya kuponya ajira yako kwa siku chache, lakini wakati fulani wewe ama jamii yako, ukoo wako, familia yako itakuja kuonja sehemu ya makosa uliyosababisha wewe, uliyafanya wewe kwa sababu ya njaa au kuokoa familia yako au kuponya familia yako. Lakini wakati kuna watu ulikuwa unajua kabisa wanalia isivyostahili. Asante kwa kunisikiliza.